سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Martida meesha iskugu imaatay oo sharafta badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wax walba noo sheegay, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tagay ma laha Qur-aankiisa, kitaabkiisa. Waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu oga tagay ma laha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay naf walba inay dhimanayso. Adduunkan waxa ku nool dhammaan waa ka tegayaan. Allah subxaanahu wa tacaala keligii unbaa maarta baaqi noqonayaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Wax walba waa dhimanayaa ilaa wejigiisa Alla subxaanahu wa tacaala maahane. Allah unbaa baaqi noqonayaa. Nin shaacira wuxuu yidhi: low kaanat addunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Adduunka haddii ahalkiisa u daa'imi lahaa, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa baaqi ahaan lahaa oo noolaan lahaa. Cid noolaanaysa ma jirto adduunkan. Wax walba oo makhluuqa oo Allah abuuray subxaanahu wa tacaala waa ka tegayaa. Allaha khaaliqa keligii baa baaqi noqonaya. Si runtii waxaan waynay shaksiyad aad iyo aad qaali noogu ahayd. Qof waxaa weeyaan aad iyo aad qaali noogu ahaa ayaa waynay. Waddanka oo dhan ayagu ayaa waayey, muslimiinta ayaa waayeen, Soomaalida ayaa waasay, annaga reer Ijaara ahaan haddana khaas ahaan ayaa usii waynay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo hadday imaato, Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa dhahdaanaa: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnaa fii musiibatina wakhlufanaa khayran minha ayaan leenahay. Ilaahow musiibadan naga ajirsii nagu dhacday, wax khayr badanna alla noogu bedel. Walaalayaal, meesha waxaa laisugu imaadaa maalin tacsiya inaan waxaa weeyaan museegaas cafis u dalabno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U degdega dembi dhaaf Rabbigiina xaggiisa ka ahaaday iyo janno ballarkeeda uu la dhan yahay samaawaadka iyo ardada. Jannadaa waxaa loo diyaariyey kuwa muttaqiinta Alla ka baqaan, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Kuwa muttaqiinta ayaa lasii sifeeyey. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waa kuwa bixiyaan xoolahooda haddii waxaa weeyaan dhibaato ay jirto iyo haddii barwaaqo ay jirtoba, kuwa carada qariyaan, kuwa dadka cafiyaan. Marka walaalayaal, cafiska qofka laiska cafiyo mansilad weyn ayuu ku leeyahay diinta Islaamka dhexdeeda. Marka odaygaas adeerkana aabbaha naga ahaa oo naga tegay, waxaa weeyaan dhammaantana insha Allahu tacaala aan cafino. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walyacfuu walyasfaxuu walaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Ha iska cafiyeen oo ha iska dhaafeen, miyiinaan jecleen inuu Ilaahay idin dambi dhaafo idinka? Khayr jecel oo ka cibaado badan mala sheegin. Nin masaajidda ku xiran buu ahaa ilaa yaraantaanada. Annaga berigaan madrasa Najaax ku jirnay 87kii. Mar kasta uu yimaado Gaaris, masaajidka lagama waan jirin. Qur-aanka inuu akhriyo jeclaan jiray. Nin diinta jecel buu ahaa ilaa uu ka dhintay weyaan. Ani maalin baan hal maalin gurigiisa tagay Nairobi oo nin saaxiibkay aan maaragtay muxuu ahaa aan raacay. Guriga waxaa noogu tagay looxal Qur-aane iyo kutub Qur-aane, wax sawir iyo wax qashin kale kuma arka gurigiisa. Marka walaalayaal, oday wuxuu ahaa diinta jecel, wuuna ku dhintay diin jecelkii. Waxaan ognahay hadda waxaa noo qorshaysnaa inuu madrasooyinka u sameeyo muxuu ahay waqaf ayaa noo qorshaysnaa, oo muxuu ahaa madrasooyinkan Ijaara meel wax ka soo galo, guri wax ka soo galo inuu u qorsheeyo, u dhiso ayaa noo qorshaysnaa, oo maaragtay waxaa weeyaan aan inuu wax soo geeska foona nooga noqdo noo qorshaysneed uguna.
وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقيه فتنة القبر وعذاب النار وارحمنا اللهم برحمتك إلى ما صار إليه. Dhammaantana waa cafina insha Allahu tacaala. Masaajidda nin walba meeshuu tago, culummada khaas ahaan waxaan ka codsanayaa masaajidda ilaa meel kasta waxaa weeyaan culummada ayaa dadka hor joogaan oo masaajidda muxuu dadka hor joogaan inay cafis looga dalbo insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wa sala Allahu.
Kama mwanasiasa sehemu hii takriban miaka 23. Miaka 10 alikuwa, miaka 5 alikuwa nominated MP, miaka 10 alikuwa MP wa kuchaguliwa, na takriban miaka 8 alikuwa senator. Na kuchaguliwa na kuongoza watu ni jukumu, na kiyama utaulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nimesikia jana kijana wetu Nurdin akisema kwamba mzee rahimahullahu taala kabla ya kuaga dunia alitaka kwenda kwa watu waliowachagua na kuomba msamaha yeye binafsi, bal alitaka kurekodi maneno yake mwenyewe aseme watu waliochagua waliowakilisha ya kwamba kama nimefanya kasoro aina yote naomba mnisamehe. Hiyo indalla ala shay, inaonyesha kwamba Yusuf Haji alikuwa mumin, anaamini qadar, anajua kifo, anajua kuna kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad Yusuf Haji ambayo kifo chake imetia huzuni taifa mzima, kama alivyosema rais siku ile alipokuja kaburini na alipokuja nyumbani. Kweli sisi kama watu wa Ijara imetuathiri zaidi kuliko mwingine yote. Tunaona sisi tumekosa baba yetu, tunaona kama tumekosa ndugu yetu, tumekosa mshauri, tumekosa mtu ambaye atakuwa ngazi baina yetu sisi na serikali. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na sisi. Nimepata habari Muhammad Yusuf Haji rahimahullahu ta'ala aliwahi kuomba msamaha kwa watu wa Ijara, hususan alipokuja hapa Masalani ama alikuja Masalani ama Ijara, ya kwamba jamani, mimi nimewasamehe nyinyi, mmenisamehe, na nimesikia watu wote wamesema ndio tumemsamehe. Kwa hivyo leo mambo tulionayo ni mawili. Kwanza kabisa ni kuwaulizia wakazi wa Ijara, ni kuwaulizia wakazi wanaoishi Garissa, msameheni ndugu yenu, hivi sasa anahitaji kusamehewa. Na waulizwa, mimi sifanyi kazi kwa umma, na hisi mishahara ambayo inaipata si halali, na watoto wake Mwenyezi Mungu awahifadhi na walinde. Wanasema mishahara ya mzee kwa miezi 6 watapeana kusaidia wale maskini, watoto ambao wana school fees, madrasa isaidike, kwa sababu Muhammad Yusuf Haji anaona miezi 6 hajafanya. Nani kiongozi ambaye anaweza kufanya mfano kama hiyo? Na itakikana yeye kuondoka kwake, kama alivyosema rais juzi, ni somo kwa watu, ni somo kwa wanasiasa. Watu wengine wamejisahau, wanadhania hawafi. Wallahi, wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahumul khalidun, hakuna atakayebakia dunia hii. Kama Muhammad Yusuf Haji amekufa, na kila mmoja katika sisi tutakufa. Kwa hivyo tukumbukeni akhira, tukumbukeni kuna kifo, tukumbukeni kuna hisabu, tuulizeni, tunaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitayarishe, tujiandae kwa ajili ya ile rihla ambayo alikwenda Muhammad Yusuf Haji. Ikhwani fillah, leo ni siku ambayo ni muhimu kwa hakika kwa maisha yetu. Ni maisha mapya ambayo inaanza kwetu sisi. Ameondoka yeye, yale aliyofanya ametanguliza. Sasa muhimu sisi tunajifunza nini kwa kifo chake, uhai wake na kazi aliyofanya. Kwa hivyo tufanyeni mfano mema kwetu sisi. Na muombe dua inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe thabat ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu kaburi yake ajalie iwe bustani katika bustani ya Janna ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. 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 اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه. اللهم إن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم إن كان مسيئا فتجاوز عنه. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Asalaamu calaykum reer Masalani. Ma fiicantihiin? Ani may taqaaniin? Ma garanaysin? Ani waxaa la Maxbuub Macalin. Waa loo yaray Masalani Maxbuub kalaa leedihiin. Soo ma jiro? Maxbuub kiin soo ma jiro kiin? Anigana kiin ani maanta. Ilaahay mar horna maan ahaa soo maha? Bas waa salaamantiin, khayr Allah idin siiyo. Mheshimiwa Waziri Ukur Yatani ambaye amejumuika na sisi leo. Waa taqaanaa soo Ukur Yatani, ma garanaysin? Soo Masalani DC kama uusan ahayn? Soo shaqo fiican ma qabanin? Waziri, watu wanasema walikuwa DC hapa na wanakujua sana na wanakukumbuka sana na ulifanya kazi mzuri sana hapa. Heko kwako na kwa familia yako. Governor of Garissa, His Excellency Ali Bunow, members of Parliament ambao wako hapa, wafanyakazi wa serikali, wazee, viongozi wote ambao wako hapa, nimewamkua, karibuni sana. Mimi nilikuwa kijana ya mzee, si mnajua mimi nilikuwa kijana ya mzee wote soma marka Allah naxariista loo dhammaan wada dhintay. Ilaahay maaragtay arrimihiisa ha sakhiro. Sida sheekhaha sheegana, ninka keliya arrimaha sida uu sheegay oga imaatay, nin dhintay maanta asagana uma horeeye, keligiisu noqday. Nin dardaarmo, nin dhaho dadkii mahadii u celiya. Waxaad doorateen 20 sana, mmechagua mzee miaka 20. Laba goor waxaad doorateen member of parliament, soo ma ahayn? Laba goor aad reer Garissa aad doorateen senator. Marka xishmad weyn baad u gasheen. Wuxuu yidhi noogu salaamaa dadka, waxaad u dhahdiin khayr Allah idin sii, waad mahadsantihiin. Midda labaad wuxuu yidhi musaamaxaha lii weydiiyo. Waan cafinay, soo maha? Marka program itakuwa very very short. Tunataka kumaliza kwa masaa 2 kwa sababu hii si jumuiya ya kisiasa hata kidogo, na tunaomba wale ambao tunawapatia nafasi ya kuongea, tafadhalini, kwa heshima yenu na mjiheshimu, msiongee siasa hata moja, hata neno moja, kwa heshima yenu. So samaha maanta maalin siasa miya? Siasa waa dhegeysan karaa maanta ninkii waa la socee maaha. Marka ninka nafaas siino, waxaan rabnaa inuu arrinta maanta familiga nagu yeertay ee aad iyo aad maaragtay xusuunka nagu riday inay ka hadlaan. Hadda waxaad ruqsay siisiin, waxaan u yeeri laba nin oo maaragtay duqa walaalihiisa hadli, Major General Bashiir Yusuf Xaaji iyo Cali Yusuf Xaaji ayaa hadlahayaan. Marka kabacdi anagaa soo noqon doonaa, dadka si u ka hadli doonaa ma idiin sheegi doonaa insha Allah. Soo dhowo Bashiir.
Anigoo Bashiir Yuusuf Xaaji ah, waan idin mahadcelinaa ururkan maanta isku soo aruurnay. Waxaan u joognaa tacsiyadii walaalkay Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariisto. Hadal badan ma qabi, laba shay un. Mid waxaa waye horta mahadcelis ururka aad ku imaateen. Tan kalena waa idinku celcelinaa, walaalayaal, waxaan idinka codsanaa inaad cafisiin. Ma cafiseen? Ma cafiseen? Haddii ka tegi wayso, waxaa jooga Cali Yuusuf Xaaji, Maxamuud Yuusuf, Maxbuub Maxamuud, Maxbuub soo istaag walaal, Cabdulwaaxid Madoy, aw duqi Madoy, duq Madoy, aw duq Madoy, aw hor soo istaag Madoy. Ya Cali, aw ya qofkaas Saciid, ha Saciid Yuusuf soo istaag. Marka in horta wiilashii way joogaan, Nuurdiin iyo Cabduul, gabdhihiina Nairobi joogaan. Marka hadal badan ma qabno, intaas baan idinka baryaynaa. Calina waanu dhiibi hal qool aan ku hadalno, saacadda way badan, way gaabanta, annagana waqti inaan martida kale ka qaadano ma rabno. Waxaa kaloo idin sheegi, duqey baa ka imaatay ilaa Goday, ilaa Goday, waana laidin bari doonaa, waa idin sheegi doonaa, waa idin salaami doonaa. Ay Cali salaam.
Iyo Muslim, salaamu calaykum, hamujambo. Ani hadalkayga waan soo gaabin. Horta aboonkay nin ani iga yaqaanay male. Waxaa ugu wacan aniga ama 10 jir ah, ani asaa isoo koriyey. Intaan asaga la joogay, ani aabbahay lama joogin. 1964 markuu DO DA Mandera ka ahaa, Aniga waa la socday. 1966 primary aniga waxaan ka bilaabay DEB Mandera. Midda kale, meelo badan uu ka shaqeeyana waa soo maray. Meelo badan uu ka shaqeeyay uu DC ka ahaa yaa anigana lagu post gareyn jire oo maaragtay oo dhulalka madowda ah oo Kenyada kale ah oo maaragtay ayaan tegi jiray. Marka sidaad ku sifeyseen iyo si ka daran buu ahaa. Niniga kasi jiray male aniga. Maalin dhaweed oo ugu dambayse nin cafis badan uu ahaa, nin cidoo dhan u roon buu ahaa, nin wuxuu ahaa walaalihiisna si gaar ahaan u jecel, nin baari ah buu ahaa. Ilaahay xadiidkii nabigu wuxuu ahaa rida alwaalidayn fi ridallaha fi rida alwaalidayn wa sukhdi llaha fi sukhdi alwaalidayn. Nin baari baari haddii la dhaho istaag, aabbahay nin baari zaa'id buu u ahaa.
Weka kando hivyo. Hutaki nia yangu ionekane, uweki kando.
Dadkoo dhanna nin fiican oo aad ugu fiican buu ahaa, walaalihiisa iyo dadkoo dhan.
Kando.
Inuu ehlu janno yahay shaki kagama jiro midda ayada eh.
Kuna ingine imebaki nyuma.
Kwa hivyo mimi nimekaa na yeye sana, nimekaa na yeye sana, nimefanya mahali mingi ambaye yeye alifanya. He brought me up. Mimi nilikuwa na yeye Kilifi, nilikuwa na yeye Mandera, nilikuwa na yeye Kisumu. Yeye hakutafuta, yeye hakuchukua vitu kwa urahisi. Hata DC yake, UDC yake, hakuna ambaye amemsukuma ama kumsupport, ni ile kazi yake. Si mnakumbuka siku zile za zamani, DC na DO1 walikuwa ni watu wa muhimu sana, walikuwa ni watu muhimu sana. He remained as a DO1 for 12 years. Halafu alipotoka Lamu alipelekwa Eldoret. Eldoret by then DC alikuwa Mr. Murage, ndio alikuwa DC, na tayari Haji alikuwa amefanya kazi na Karia, Benson Karia ambaye baadaye alikuwa DC here, alikuwa amefanya kazi na Benson Karia. So kidogo Haji walimweka kama ndio sababu hakuwa mtu ya kukusukuma ama nini.
Walaalayaal, ningetaka kusema ya kuwa tumekuja hapa Masalani kuleta taazia yetu kwa ndugu yetu mpendwa Mohamed Yusuf Haji, na kwa sababu ya wakati nikianza kusema sifa na hikma ya rafiki yangu ndugu yangu Yusuf Haji nitahitaji zaidi ya mwezi moja na zaidi. Nilikuwa rafiki yake karibu sana. Imefika wakati hata tunaulizana, Maxamedow, inaan isdhaxalna ma laga yaabaa? Aad iyo aad baan iskugu dhaweyn tukiwa tumefanya kazi pamoja. Urafiki yetu imekaa zaidi ya mwaka 50 na Muhammad Yusuf Haji, inkasta oo reer Samawalow idegaysa iyo Soomaali oo idil meel ay joogto, Muslimiinta, nin kasta oo Kenyaane, habeenkii daraati abaabaa la yidhi, habeenkiina hooyo hooyo. Haddii aan Samawalo ayuu naga tagay. Ilaahay mid asaga lamid ah hana siiyo. Ilaahay maaragtay mid asaga siduu talka iskugu waday oo u xiriirinaya Allahana siiyo. Ya pili, hapa kila mtu akisimama hapa alisema, na sio sisi nafikiria, mzee alitoa amri markuu dardaarmaya, alisema mukienda mshukuru watu wa Garissa kwa ile wakati ambao alikuwa kiongozi wao political leadership mwaka 10 kama mjumbe na mara mbili mkachagua kama seneta. Anawashukuru sana. Ya pili, Hasa wakati wa siasa, huenda ikawa kuna watu wameshindana na yeye, huenda ikawa kuna wale ambao hawakutaka yeye awe hiyo kiongozi wa seneta. Alisema tuje hapa mbele yenu na Mwenyezi Mungu ndio shahidi, anawaomba msamaha. Jana ilikuwa Ijumaa na tunashukuru Sheikh Ismail wa Umma University, katika Kenya mzima, mahali popote watu walisali katika misikiti, khutba ya jana ilikuwa juu ya kuomba msamaha na sifa ya ndugu yetu Muhammad Yusuf Haji. Jambo lingine ambao walituambia tukija, yeye ni binadamu na huenda ikawa kuna mtu anamdai, hata ingawa anajua alikuwa sio mtu ya kukopesha kopesha ama kuchukua deni ya mtu, lakini alisema madama kama mtu yoyote anamdai, ambao sidhani iko, lakini kama iko, vijana wake Nurdin Wilkis Uwenai Wakaseito iyo Abdul na wandugu zake General Bashir na marafiki yao yote, tuko tayari kulipa hiyo deni kama iko, ambao sidhani iko. Jambo lingine, Mzee Muhammad Yusuf Haji, tunawahakikishia watu wa Masalani, watu wa Garissa, watu wa Kenya kwa jumla, pia tutakuwa na foundation, kwa sababu mzee alikuwa ni mtu alikuwa anapenda elimu sana, na kwa heshima yake tutakuwa na Muhammad Yusuf Haji Foundation ambao itasaidia watoto yatima na wale maskini. Nikimaliza, na ningetaka waheshimiwa wabunge, kwa sababu wako wengi hapa, na hasa ndugu yetu Duale ambao ametuongoza kwa mwaka mingi na bado anatuongoza, ndugu yangu, waheshimiwa, katika Northern Kenya, si Northeastern, sio Garissa, sio Wajir, Kenya mzima na hasa Northern Kenya, Mzee Haji alikuwa ni mtu ambao anatusimamia, ni mtu ambao kama wakati wowote kulikuwa na shida, hata kama ni ndogo, tulikuwa tunamkimbilia. Sasa mko na jukumu, waheshimiwa wabunge na wazee kama mimi, lazima tuwe na kiongozi ambao inatushikanisha. Haji hakuwa na ukabila, ametumikia Kenya mzima. Kwa hivyo nawaomba kama tutamheshimu na magavana wetu wa Northern Kenya, tafadhali tushikane, tuweke watu wa Northern Kenya wawe na umoja. Nikimaliza, ndugu yetu Waziri Ukur Yatani ambao alikuwa hapa DC wenu na sasa anawakilisha mtukufu Rais. Bwana Waziri, we will never take you for granted. Umesimama na sisi. Actually it's another son. Hata kama ambao hajazaa biologically, ni another son of Mzee Haji, na hata amekuja na mama. Tunashukuru na waambia mtukufu Rais ya kuwa watu wa Northern Kenya, Kenya mzima, tunashukuru mtukufu Rais vile amesimama na sisi na hata akapeana state funeral. Tunasema asante sana.
Mungu awabariki. Reer Masalani waa isku soo noqon doonaa, waa soo wareegi doonaa,